Ukitaka utende haki kwa wananchi bila kuwa na kigugumizi kufanya maamuzi, uchukie rushwa, usichukue rushwa. Ukichukua rushwa, akaja yule mtu, niliwatolea mfano mmoja. Siku moja mtu mmoja sikukuu, nadhani ilikuwa sijui ni Maulidi, ni Krismasi, ni Pasaka, nimesahau kidogo, lakini ilikuwa ni sikukuu. Kesho yake, mmechoka? Mmechoka? Siku hiyo mtu akaja jioni, nikagongea hodi pale nyumbani, kuna mgeni. Huyo mgeni, mkuu wa wilaya, nimekuletea mbuzi wawili hawa, ukale mboga kesho. Nikasema mtego huo. Unanipenda sana wewe mtu, eh? Nikasema kwanza nafsi yangu ninakushukuru kwa zawadi hiyo na mboga. Lakini ninaomba hii wewe upate thawabu na mimi nipate thawabu na sote tupate thawabu. Hebu kitoweo hiki tukipeleke kwa watoto wetu wa shule ya sekondari hapo, wapate ka kitoweo hapo vipi? Lakini Jumatatu yake ninasikia mtendaji ameniambia, mkuu wa wilaya, kuna mtu anasumbua, amesema hakuna mtu akumfanya chochote, yeye atavamia maeneo. Nikasema huyo ni nani ambaye yuko juu ya sheria, tumuone. Alivyoingia ndani ni yule aliyeniletea mbuzi jana nikaikataa. Kama ningechukua mbuzi hao, maana yake ningemwangalia usoni. Ningesema sasa hebu mtendaji nenda huko na nini na nini, ningefumba fumba. Kwa sababu ningekuwa nimechukua hongo, ningekuwa nimewekwa mfukoni, nisingefanya maamuzi sahihi ndugu zangu. Wakina mama hawa wangeteseka, wakina baba hawa wangeteseka, wakina vijana wangeteseka hawa. Maana yake ningekuwa nimewekwa mfukoni. Tuepuke rushwa ili tutende haki kwa wananchi. Sasa hayo niliwahi kumuuliza mwenyekiti mmoja, eti na wewe nikuulize, hivi kwa mfano mtu amekuletea shilingi milioni 30 unaikataa?
Naikataa.
Moyo unasema hata milioni 2 iko wapi? Kukataa rushwa ni ujasiri mkubwa, ni kujikana nafsi. Nimewaambia watendaji wengi wageni wengine hawa kwamba manake wanashindana, namuona huyu amenunua Kluger, huyu ana Alia, huyu amenunua sijui IST, yeye hana kagari hata kamoja. Anakuja mtu amevamia eneo la malisho, anasema chukua milioni 10, milioni 15 nitakumalizia baadaye, kama una kajumba nitamalizia. Anasema hebu ilete haraka. Utakuwa na gari hilo lakini litakutokea puani. Ni heri utende haki. Wananchi hawa wakikunenea mazuri unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, au sio jamani? Twende tukatende haki.